Nawaomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Dunia tunayoishi, watu wengi tunakutana na matatizo kulingana au kutokana na laana wa baba zetu wamepewa au wazaa baba zetu waliopewa kwa mujibu wa Biblia. Biblia inasema ya kwamba dhambi wa baba zenu walitenda, dhambi wazao wa baba zenu walitenda, kuwa zinafuata. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuona baba anapenda uzinifu na watoto wake wanafanya yale yale, ndio pale wanasema mambo ya ukoo yanafuata, kwa sababu wamelaaniwa. Sasa hawakumbuki kujitenga. Sasa ushauri wa leo ni wa kujitenga na laana waliopewa wa baba zetu, waliopewa wazao wa baba zetu. Kwa mujibu wa Biblia unasema kwamba wa baba zetu, lakini mimi navyotazama, navyoona, nasema wazazi wetu, kwa sababu hata na wamama wamelaaniwa. Wanaongea sana kuhusu wababa kwa sababu zamani wamama walikuwa ni vigumu sana mama kubadilisha mwanaume, kubadilisha wanaume vilikuwa ni vigumu sana. Wakisikia tu mwanamke au binti amepata mimba bila kuolewa, vilikuwa ni mtihani. Walikuwa wengine wanapigwa, wengine wanauawa. Sio kama generation tunayoishi, unakutana mwanamke anabadilisha wanaume kama nguo ya ndani. Muwe makini na hii generation. Sasa nitaongea wanawake na wanaume, yani wazazi kijumla, na tena nawashauri vijana, mabinti. Wewe kijana, wewe binti, wewe hujaoa, wewe hujaolewa, au mmeshaoana hamjapata watoto, lazima wewe mahali ulipo ujitenge na laana ya baba yako na laana ya mama yako. Na wewe binti lazima ujitenge na laana ya mama yako na laana ya baba yako. Kama sio hivyo, vile baba yako alikuwa anafanya na wewe vinaweza kufuata, au mtoto wako vimfuate, au vile mama yako alikuwa anafanya vinaweza kufuata au vikafuata wajukuu wake. Kwa mujibu wa Biblia, unakutana wamama wengi dunia tunayoishi, in this generation, unakutana mama ana watoto 7 na anaishi na mume wake, lakini huyo mume wako unakutana sio baba wa watoto. Kwa watu wanayetunga siri au wanaficha siri sana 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 kwenye nchi ya Afrika, wamama na mabinti. Mwanamke wa Kiafrika hata ukimfumania amekuchiti, atabisha na ataanza kutoa machozi. Mwanamke wa Kiafrika ili akubali ukuje na proof na ushahidi, hapo ndo atakuomba msamaha, atasema kweli nisamee, ilikuwa ni shetani. Kama sio hivyo hakubali, anakuambia umemchoka. Yaani mtu hapa angekuja akasema kwamba dunia nzima tufanye DNA, tuangalie wanawake walio waaminifu, waliosema kweli ule baba ni babake na watoto, utakutana 5% ndio wanaweza kupatikana wa ukweli, lakini 95% waongo. Unakutana mezaa huku na huku na huku na huku na huku, halafu anasema yeye amebaki na Mungu, amtumikia Mungu. Ukiangalia wanawake wengi wanatubu mambo mengine, lakini hilo swala la kusema amezini na watu wengine, amezaa na wanaume wengine, hawatoboi siri hiyo. Halafu wanasema wanataka kubarikiwa. Je, jiulize, unaishi na mume wako lakini umezaa pengine. Je, watoto hao wanalelewa na baba mwingine? Unajifunza una affect nini? Unajifika sasa ile laana haitawafuata watoto. Ndio maana unakutana wamama wengi, unakutana mabinti zao hawadumu kwenye ndoa, unakutana yanawafuata. Unakutana mama alikuwa ni malaya na binti wake ni malaya. Sasa ninyi wamama na wababa vile vile, kuna wababa unakuta wamezaa nje, wamefanya umalaya, unakutana wana wao vinafuata hivyo hivyo. Sasa nataka nishauri vijana na mabinti, wewe umefanya uzinifu, wewe binti, wewe kijana, hujaoa, Hujaoa, hujapata mtoto, lazima ujitenge, useme laana za babu zangu, laana za baba yangu, laana na najitenga na hizo laana, najitenga na ile roho ilikuwa inanisababisha nifanye uzinifu, na kemea kuanzia leo, visifuate, visinifuate na visifuate watoto wangu. Kama sio hivyo, watu wengi wanafeli, hawajitengi na hizo roho, hawajitengi na roho zilikuwa zinawasababisha wafanye uzinifu, hawajitengi na roho za ulevi na roho za uchawi na roho za nini. Lazima ujitenge, halafu seme naomba hata watoto wangu na wajukuu wangu visiwafuate. Usipofanya hivyo vitawafuata. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, nitawapatia maandiko myasome, halafu mkisha maliza kuyasoma nitapata maandiko tena ya jinsi ya kuomba na kukemea na kujitenga. Chukua kalamu yako, tutasoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 hadi kufikia wa 7. Tutasoma tena Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 30 mstari wa 7 hadi wa 9. Halafu hapa tutasoma tena kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 49. Halafu tena tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 3. Sasa jinsi ya kujitenga na hizo laana za baba, za mzaa baba, za wababa wa baba, unasoma kitabu cha Zaburi sura ya 79 mstari wa 7 hadi wa 10. Wazazi, mujitenge na hizo roho, na wamama muwe wa ukweli. Ambia waume zenu mmewachiti, mmezaa na wanaume wengine. Wewe mama, kuanzia leo atuombe mara 30. Kama hujakubali kumwambia mume wako ukweli, huwezi kujibiwa. Mimi Prophet James Ndayishimiye nawaambia ukweli. Wewe mama, atuombe mara ngapi hujamwambia mume wako ya kwamba mimi nakwambia ukweli, watoto ni wa kwako au watoto sio wa kwako? Unasababisha mtoto wa mwenzio alee watoto sio wa kwake bila kujua. Yatakayo kukuta ni mengi. Ndio maana wanawake wengi unakutana wanateseka sana, ni kwa sababu wanaficha siri ya kishetani, unaficha siri ya uzinifu, unaficha siri ya damu ya mtu mwingine. Bora baba alee watoto anajua sio wa kwake, kuliko kulea watoto wakati sio wa kwake, anaona ni wa kwake. Hiyo inauma. Jifikirie, unaumiza mtoto wa mzazi mwenzako au mzazi mwenzio. Tunaenda uombewe, ubarikiwe. Utabarikiwa nini wakati unaficha maovu? Sasa nawashauri kuanzia leo, mwambie mume wako ukweli, na ninyi wanaume waambie wake zenu ukweli, kwa sababu kuna wababa na wengine wababa wamezaa nje lakini wanaficha. Ujue unayoyafanya yana infect watoto. Mnavyoongea uongo na watoto mnaozaa watakuwa watu wa kuongea uongo. Mkienda kufanya uzinifu na watoto mnaozaa watafanya uzinifu vile vile. Mambo ya kuwa yanafuata kwa sababu wamelaaniwa. Wa baba, wazao wa baba wamelaaniwa. Lazima tujitenge na hizo laana. Kujitenga ni kuanza kusemesha ukweli, kujitenga na dhambi, kuanza kukemea dhambi. Utajitengaje wakati dhambi unazikaribisha, unaenda kutenda dhambi kila siku? Mimi nawapenda, ndio maana nawashauri. Mambo ya kweli yanafuata sana. Nitajitolea mfano. Mzaa mama yangu alikuwa hajatulia. Mnisikize vizuri, alikuwa hajatulia. Alikuwa anabadilisha wanaume. Mama yangu alikuwa hajatulia, alikuwa anabadilisha wanaume. Wadada zangu hawajatulia, wanabadilisha wanaume. Hata na mimi nilikuwa hajatulia, nilikuwa nabadilisha wanawake, lakini kwa neema ya Mungu alinichagua mimi akanibadilisha. Yanafuata. Wewe babu unayoyafanya yanaambukia watoto. Wewe mama unayoyafanya yanaambukia watoto wako.
Msione watoto wanafanya yale yale mnayofanya, mnaanza kuumia kwa sababu hamjajitenga navyo. Mnaomba vitu vingine, lakini mnasahau kujitenga na hizo roho na hizo laana. Ndugu zangu, mimi nitaenda kuwashauri kwa sababu Mungu amenituma nije kuwashauri, kuwaelekeza, nije kuongea ukweli, kupigania neno lake. Ndio maana najitolea kila wakati. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kufanyia kazi na kujirekebisha na kujitenga na laana za wababa au wazao baba zetu au mababu zetu, na kuanza kusemesha ukweli na kumfuata Yesu Kristo mwana Mungu aliye juu mbinguni na kumpokea Mungu wetu aliye juu mbinguni na kumwamini. Mungu akubariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.